Ni mashetani wa kijini ndio anayosababisha muda mwingine mtu akose ndoa, mtu akose uzazi, mtu akose biashara kwenda vizuri. Hawa ndo wanaosababisha. Waleteni wengine, waleteni, wabebeni, wabebeni, shikeni mkono waje
Naam.
huko, mleteni huyo. Mnasema
Subiri hapo hapo.
tulia wewe.
Subiri.
Wewe umekuja mwenyewe, umetumwa? Umetumwa, umekuja mwenyewe? Umetumwa au umekuja mwenyewe? Umetumwa. Lengo la kutumwa ni nini? Umteketeze. Baada ya kumteketeza, faida yake unapata nini? Ametumwa amteketeze. Faida yako nini? Hayatakiwa uondoke katika kichwa hiki na uende unakokwenda na usirudi tena kwenye kichwa hiki. Sawa? Sawa? Sema shahadu. We haraka, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu, sema vizuri, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Natoka, sirudi tena, sirudi tena. Sema sirudi tena. Wewe umetumwa, umekuja mwenyewe. Ha?
Mimi nilikuwa kwa mwana kiume mmoja, nilikuwa namdai, akanitupa njiani, akaniambia chochote kinachopita halali yako.
Haujatuma. Ah, kele kele, hey, hey, kele. Wewe ulikuwa unamdai mtu. Ha? Baada ya kumdai mtu ilikuwaje?
Akashika akanitupa.
Huyo mtu alikuwa ulimdai vipi yani? Alikuchukua ili mfanyie kazi yake. Ha? Ha? Sasa baada ya kumfanyia kazi yake ulipomdai akashindwa kukulipa. Ulimdai nini?
Ng'ombe.
Ulimdai ng'ombe. Kwa akashindwa kulipa. Kwa akakutupa njiani. Akakwambia yoyote atakayepita halali yako. Kwa alipopita huyu mama wewe ukamwingia. Eh? Aha. Tuseme subhanallah. Tuseme subhanallah. La ilaha illa Allah.
Ila Allah Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah. Mama ana jini, jini alikutana nalo njiani. Limetupwa na mtu. Kaambia wewe, mimi siwezi kukulipa ng'ombe wako. Weka hapa, atakayepita huyo wewe mwingie. Inna lillahi inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa mko ngapi? Mko ngapi? Ha? Kwa hiyo wewe unamwadhibu nini huyu mama katika mwili wake toka umemfika? Umemfunga nini? Hmm? Asante kwa kuniheshimu. Umemfunga nini? Atakiwa uondoke kwenye kichwa hiki, uende mapolini ukaishi na usiende tena katika mwili wa mtu yoyote. Sawa? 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 Na unapoondoka ondoka na maradhi yote uliowaweka katika mwili huu. Sawa? Umenielewa? Nyinyi mnafarakanisha. Inatakiwa muondoke kwenye mwili huu, mumwache mama akiwa safi na salama, na mwende mkaishi mnakoishidi, msirudi tena katika mwili wa mama. Sawa? Sema shahadu
Ashhadu alla ilaha illallah.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu, sema wa ashhadu
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Natoka. Sema natoka. We!
Kwenye kichwa hiki.
Kwenye kichwa hiki.
Naondoka.
Naondoka.
Sirudi tena.
Sirudi tena.
Naondoka.
Naondoka.
Na maradhi yangu. Sema na maradhi yangu. Sema naondoka na maradhi yangu. Wewe usiondoke kwanza. Wewe. Hakuna kuondoka hapo kwanza. Sema naondoka na maradhi yangu.
Naondoka.
Na maradhi yangu.
Na maradhi yangu.
Na mabala yangu.
Na mabala yangu.
Niliyompa. Na mikosi yote. Na vifungo vyote. Haina maondoka. Kwa heri. Nenda. Mama inuka. Nenda kakae kule. Unaitwa mwanangu? Mama? Ah, nenda kakae kule. Ah, we, inuka kae. Inuka, inuka, inuka. Inuka vizuri. Nyosha miguu. Nyosha miguu. Nyosha miguu. Umetumwa, umekuja mwenyewe. Jibu swali. Umetumwa, umekuja mwenyewe. Umetumwa? Haujatumwa. Umekuja mwenyewe. Lengo la kuja mwenyewe kufanya nini katika mwili wa kiumbe? Ha?
Mabaya yote.
Kumfanyia mabaya tu. Faida yako ni unapomfanyia huyu mabaya, wewe unapata nini?
Sasa mimi huko nimefukuzwa.
Umefukuzwa kwenu au unakuja huku ndo kwenu? Umefukuzwa huko, inatakiwa uende huko huko ulikofukuzwa, sio kwenda katika mwili wa mtu. Jini haruhusiwi kukaa katika mwili wa mtu. Wewe unakuja kumpa mabalaa yote mama huyu, amekukosea nini kiumbe wa watu? Ha? Mtoto wa watu, kiumbe wa Allah, amekukosea nini wewe? Yapaswa kuondoka katika mwili huu na uende kwenu na usirudi tena. Sawa? Sawa? Sema ndio, sawa?
Ndio.
Sema kwa nguvu ndio.
Ndio.
Sema shahadu. Sema shahadu. Kwani inauma nini neno shahadu? Maana wote majini ukiwaambia shahadu wanakataa. Sema shahadu.
Shahadu.
Alla alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ana ala ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad Mtume wake.
Mimi natoka kichwa hiki, naondoka na mabalaa yote, na mabalaa yote.
Mimi natoka kichwa hiki, naondoka
Hautaki eh? Nikuadhibu, nikuadhibu,
nitakufa.
Nikikuadhibu utakufa eh? Haya, sema naondoka na mabalaa yote na mikosi yote na matatizo yote niliyosababisha mimi katika mwili wake.
Naondoka na mabalaa yote na mikosi yote na matatizo yote niliyosababisha mimi Katika mwili wake.
Ulifunga nini?
Naam.
Vitu vyote.
Vitu vyote ikiwemo na nini?
Azai.
Azai. Wewe ndio ulifunga uzazi.
Vyote.
Kingine?
Haolewi tena.
Haolewi tena.
Mara moja tu haolewi tena.
Kwa ukiondoka wewe,
Namba la kupigia.
ukiondoka wewe,
Sijui. Sijui.
Au nimekuambia ondoke na vifungo vyote. Nimekuambia ondoka na vifungo vyote ulivyosababisha wewe. Kama azai, kama ulifunga kizazi wewe, ondoka na matatizo yako yote, na kama wewe ndio ulifunga ili asiolewe, kuanzia leo Utaenda wapi?
Nitaenda wapi?
Unaniuliza mimi utaenda wapi? Mimi ndio nilikuleta humu. Nenda kwenye miti mikubwa kakae. Nenda kwenye mabahari ukaishi. Nenda kwenye mito ukaishi, ila usiende kukaa katika mwili wa mtu yoyote mwingine utakayemkuta njiani. Sawa? Sawa?
Sawa.
Tumekubaliana unaondoka na maradhi yote?
Ndio.
Unaondoka na vifungo vyote?
Ndio.
Kama ulifunga uzazi unaondoka na mabala yako azae huyu.
Ndio.
Na kama ulifunga kutokuolewa nataka aolewe huyu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Sawa? Ashika mdogo miguu ondoke. Ondoka. Inama ondoke. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ah, nenda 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 nenda. Usilie. Nimefukuzwa kwetu.
Wewe umetumwa, umekuja mwenyewe. Kaa vizuri. Kaa vizuri, nyosha miguu. Umetumwa, umekuja mwenyewe. Eh? Nijibu, umetumwa, umekuja mwenyewe. Yaani nikikushika mimi utalia. Mwenzako nimemnyoshea kidole kasema utaniua.
Sijatumwa.
Haujatumwa. Umekuja mwenyewe.
Ilikuwa anapita anakwenda baharini, nasi kule ndo kwetu, tukawa tukamchukua
Mkamchukua mpeleke wapi?
baharini.
Akafanya nini?
Sijui.
Inatakiwa muondoke. Mko wangapi?
Tuko wanne.
Wanne. Kiongozi nani?
Mie.
Wewe ondoka na kundi lako lote. Sawa? Sawa?
Sawa.
Sema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Tunatoka katika mwili huu tunaenda kwetu, haturudi tena, haturudi tena.
Tunatoka katika mwili huu tunaenda kwetu, haturudi tena, turudi tena.
Aina muondoke, ondoka. Haya, nyie sogeni huku, maiki huko ifike, sogeni huku. ST, ST. Usije ukasema ST tu hapa. Sogea huku. Sio mkataja magari tu hapa, ST, Corolla. Haya, na wewe uliolala na kuamuru kwa uwezo wa Allah, inuka. Wewe uliolala kwa uwezo wa Allah, inuka. Na kuamuru wewe uliolala kwa uwezo wa Allah, inuka biidhnillah. Na kuamuru wewe uliolala kwa uwezo wa Allah, inuka. Wewe uliolala na kuamuru inuka kwa uwezo wa Allah. Nikikusogelea hapo, nikikushika mimi utaungua. Na kuamuru kwa uwezo wa Allah, inuka. Namaliza hawa, kama hujainuka na kuchinja. Wewe umetumwa, umekuja mwenyewe.
Mie nimetumwa mie.
Umetumwa wewe. Lengo la kutumwa wewe uje kumua wewe.
Nije kumuua mie.
Baada ya kuua ufuate nini eh? Hakuna kupata kitu. Toka umekuja una muda gani?
Na miaka 3 mie.
Ulishawahi kuua? Umeshindwa nini?
Mie kitu nimekipenda ndio maana nimetulia sijaona chochote lakini
So umekipenda, siku yake huyu bado. Natakiwa uondoke kwenye kichwa hiki, ukakae kwenye majabari, ukakae kwenye miti mikubwa, na usirudi tena kwenye mwili huu, sawa?
mie kuna ya bwana kwa mbuzi na yeye mie kwa mbuzi mie
Hakuna cha mbuzi wala cha bata. Kwa uwezo wa Allah atakiwa uondoke kwenye kichwa hiki, sawa? Sawa? Utarudi tena? Jibu na mdomo.
Sirudi mie.
Arudi wewe eh?
Nataka mbuzi.
Ha? Unasema?
Nataka mbuzi niondoke.
Hakuna cha mbuzi. Wewe mimi ushawahi kuona mimi na kizizi cha mbuzi? Mimi sina mbuzi wala sina ng'ombe wala sina bata.
Aliambiwa nuwe mwenye kuni uliambiwa nuwe wewe.
Anwe?
Aliambiwa nuwe kitu sio wewe.
Sasa hakuna mbuzi, kiti hana mbuzi wala hana kondoo. Natakiwa uondoke biidhnillah kwa uwezo wa Allah. Nishikie maiki. Mmoja aje nishikie maiki. Asiyekuwa na majini lakini kifika hapa sija kadondoka. Unaondoka ondoka. Ha? Ha? Utarudi? Mbuzi huyo. Ha? Mbuzi tena? Hautaki tena? Hautaki tena mbuzi? Ha? Hautaki tena mbuzi eh? Asema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammad
Sasa unalia nini? Haya, nenda. Sallallahu ala Muhammad.
Wache mambo ya kula viapo na majini. Nitakununulia mbuzi, nitakununulia kuku, faida yake nini? Yeye anakupa nini? Mama kaka, ulikuja mwenyewe hapa. Aya, na wewe sogea huko. Sogeni huko. Na watesa tesa watu tu. Ah, wewe umetumwa, umekuja mwenyewe.
Nimekuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe. Lengo la kuja mwenyewe
Nilikipenda tu kitu.
ulikipenda tu kitu. Baada ya kukipenda tu kitu.
Nilipenda tu kutea kwenye kiti.
Ulipenda tu baada ya kukaa toka unakakipenda eh. Mko wangapi?
Sie tuko sawa.
Mko saba. Kiongozi wenu nani?
Ni kiongozi wetu ni Mwalimu Bedu.
Kiongozi Mwalimu Bedui.
Bedu.
Kwa hiyo wewe ndio unaitwa mwalimu nani?
Mie ni mwalimu Kamanda.
Wewe ni mwalimu kamanda. Go, twende! Kwa mwendo wa madaha nyuma. Geuka! Anaitwa mwalimu kamanda. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kamanda atakiwa muondoke kwenye kitiki. Jini hatakiwi kukaa kwenye kichwa cha mtu. Jini atakiwa aende akafanya ukamanda wake huko kwa ujinini. Kwenu hakuna maafande ujinini? Eh?
Wapo na sisi tulipenda kutea kwenye kiti.
Hakuna. Mwenyezi Mungu ameharamisha jini kukaa kwenye kichwa cha mtu. Yatakiwa utoke uende kwenu jinini. Wewe una familia. Sawa? Una familia yako, si ndio hivyo? Una baba yako, si ndio hivyo? Eh? Unaye? Anakutafuta mpaka leo hajakuona. Mama yako ana shida na wewe akuone.
Hapana, huwa naenda na kurudi, naenda na kurudi.
Hakuna cha kwenda na kurudi. Wewe niwekea ni mbishi, na ndio maana wazazi wako kwa kwenu wamekufukuza. Wewe wazazi wako hawakutaki. Uongo kweli? Uongo kweli? Nijibu, uongo kweli?
Ni kweli.
Ni kweli eh? Usiniulize nilijuaje. Sasa rudi kwenu, kaombe radhi wazazi wako, wakusamehe, uishi na wazazi wako, usije tena kwenye mwili wa mtu. Na hata wasipokusamehe wabembeleze wakusamehe, na usirudi tena katika mwili wa mtu. Sawa? Sawa? Sema shahadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aya, nenda, ondoka. Tuseme la ilaha illa Allah.